Sasa nimkaribishe Sheikh Ponda Issa Ponda ili naye aweze kuja kutoa salamu pamoja na kufanya dua. Karibu sana Sheikh Ponda Issa Ponda.
Ndugu wana Babati, asalamu alaikum. Tanzania mpya hoye! Tanzania mpya hoye! Rais mpya hoye! Rais mpya hoye! Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nguvu na fikra na afya tukaweza kukutana katika mkutano huu wa leo. Lakini vile vile niwashukuru wana Babati na Watanzania wengine kwa mwamko mkubwa ambao mmekuwa mkionyesha katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Ni mwamko ambao haujapata kutokea Tanzania, na bila shaka kuna madhumuni au matarajio makubwa ambayo mnatarajia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie mpate kile ambacho mnachokitaka. Ndugu zangu, sisi tunachokisimamia ni uzalendo. Na uzalendo ni kuamini kwamba nchi hii ya Tanzania ni nchi yetu sote, na kila Mtanzania ana uwezo au ana haki ya kuongoza nchi. Kuamini hivi ndio uzalendo, na kuamini kinyume chake kwamba nchi hii lazima iongozwe na tabaka moja, hiyo ni kinyume na uzalendo. Na hii ndio tunakusudia tuiondoe katika uchaguzi wa mwaka 2020. Uzalendo ni kuamini kwamba Tanzania ni nchi yetu sote na kila mmoja ana haki ya kuweza kuongoza taifa hili. Nchi yetu inaongozwa na tabaka moja kwa muda mrefu toka mwaka 61. Na matokeo yake ndio hizi hali ambazo tunaziona leo hii au nchi tunaiona namna hii. Lakini wale ambao wanaongoza nchi hii toka mwaka 61 leo hii wanasimama tena kwenye majukwaa, wanasema tuwape tena ridhaa ya uongozi ili walete maendeleo. Kama miaka zaidi ya 50 ya kuleta maendeleo, mtaleta maendeleo kwa miaka 5? Ni lazima tubadilishe uongozi wa nchi. Mataifa yote ambayo unaona yanapata maendeleo ni yale ambayo yanafanya mabadiliko ya uongozi wa nchi. Marekani leo wanaingia Democratic, kesho wanaingia Republican, ndio nchi unaikuta inapata maendeleo. Tatizo letu sisi sio rasilimali. Nchi ina kila kitu, dhahabu, almasi, kila kitu kipo. Sisi tatizo letu ni uongozi. Kama hatukubadilisha uongozi hatuwezi kupata maendeleo. Niwashukuru kama nilivyosema kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa sana. Na sisi viongozi wenu, kwa sababu ya kuelewa au ule uzalendo, tumefika mahala katika kuangalia tukaona ni nani ambao wanaweza wakapewa ridhaa ya uongozi wa nchi hii na hatimaye wakalivusha taifa hili na kuifikisha nchi hii katika namna nzuri na maendeleo. Kazi hiyo tumeifanya, na sasa hivi tuko kwenye kumi la mwisho la uchaguzi. Hiki ni kipindi kile ambacho Waswahili wanasema kwamba hatumi mtoto. Ndio maana tunatoka sisi wenyewe tunakuja kwenye majukwaa haya. Tunakuja kuelezeni ni nani ambao wanastahili sasa hivi kupewa ridhaa ya uongozi. Ndugu zangu, katika nafasi ya urais hakuna mgombea ambaye anastahili kupewa kura na nafasi ya urais kuliko ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Huyu ndio mtu ambaye sisi tunaamini kwamba kwa hali ya nchi pale ilipofika, huyu amebeba ajenda za matabaka yote ya jamii. Kabeba ajenda za ukulima, amebeba ajenda za wafanyakazi, kabeba ajenda za kila namna. Anazungumza mambo muhimu na atayasimamia, ni mkweli. Huyu ni mtu ambaye ana sifa moja ya ujasiri, alafu ni mkweli. Na kwa sababu hiyo ya ukweli na kutetea maslahi ya wananchi, ndio tunaona tatizo lilompata watu wakakusudia kumuua kwa sababu anazungumza ukweli na anazungumza maslahi ya wananchi. Lakini huwezi kufa kama Mwenyezi Mungu hajapanga. Kapigwa risasi zaidi ya 20, leo tunaye hapa. Yupo hai, yupo hai. Mtampa urais, hamtampa? Mtampa kura za urais? Hebu inueni mikono juu mtakaompa kura za urais. Tanzania mpya hoye! Tanzania mpya hoye! Tundu Lissu hoye! Rais mpya hoye! Wanababati hoye!
Nitumie fursa kama alivyoweza kuzungumza kiongozi mwenzangu kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufanikiwa katika uchaguzi huu, uweze kuwa uchaguzi mzuri, uchaguzi huru na uchaguzi wa haki. Na yeyote yule ambaye atakakusudia kuwanyang'anya wananchi haki zao, Mwenyezi Mungu amlani na amshughulikie mapema. Mwenyezi Mungu atujalie tufanikiwe katika jambo hili tunakusudia. Asanteni sana wana Babati.